Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika kipindi specially kabisa ambacho kinahusiana na vipi Muislam ataweza kuaga Ramadhani kama vile inavyopaswa Muislamu haki aiage Ramadhani. Tupo leo na Sheikh wetu mpendwa kabisa kwa Sheikh wetu Saud Al-Hashimi. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Barakallahu ta'ala fina wa fikum Sheikh.
Wa baraka fik.
Nitakupa fursa kuamkia ndugu zako wapendwa watazamaji.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa hii fursa tuwe pamoja katika kipindi hichi.
Naam. Sheikh wangu, bila shaka siku zinapita kasi kwa namna ambayo hatukutegemea kabisa. Tulikuwa muda huko nyuma tukisubiri mwezi mtukufu Ramadhani, tunasema ya kwamba mwezi wa Ramadhani jamani, upo njiani, tujiandae, kuna kiamu, kuna siam. Lakini mara tu ulipoingia mwezi wa Ramadhani, Sheikh wangu mpendwa, tumeone kama yani mwisho wake umekuja kasi sana. Sijui hili lina maana gani, mazingatio gani ambayo tunayapata Sheikh?
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kweli maneno yako na suala ni zuri sana. Umri unapita, hiyo ndio maana yake.
Ndio.
Uwepo wetu sisi hapa duniani unapungua, na Allah subhanahu wa ta'ala hasa alivyoitaja mwezi wa Ramadhani akasema ayaman ma'dudat.
La ilaha illallah. Adudat.
Yani unajua mtu ukimpa mtihani yote ili umpe kama vile thika katika nafsi yake, matumaini, mwambie la, huu mtihani si mkubwa sana. Kwa hivyo ataingia kwa matumaini, atakuwa kwa raha.
Raha. Furaha yake.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kweli yani hakuna neno katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kina maana yake.
Bila shaka.
Alivyosema ayaman ma'dudat, kweli tunaona kama subhanallah, mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunaongojea, na sasa hivi tupo katika kipindi cha vipi kuaga Ramadhani.
Ndio.
Yani ni kama vile naam, hiyo bidhabt yani.
Kama fumba fumbua. Naam. Naam.
Sasa hiyo ni wanasema ni kama onyo, binadamu jitahidi katika ibada. Wewe hupo hapa kwa lengo moja tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Illa liya'budun. Naam.
Wewe upo katika yani mtihani na kazi ya kumwabudu wewe peke yake jalla wa ala.
Na huenda Sheikh wangu ikawa siku kawaida yake zinakimbia kama unavyokimbia mwezi mtukufu Ramadhani, lakini hatuhisi ila unapoingia mwezi Ramadhani kwamba umri na siku zinakwenda kasi namna hii.
Naam, binadamu kwa sababu hatujui siku gani tutaondoka duniani, kwa hivyo kila siku inatakiwa iwe na umuhimu wake.
Ndio.
Sawa, yani kila siku huo una umuhimu wake, na mimi nasema ujumbe kila siku haukatiki kutuonya kwa Rashid, Saud, Ali, fulani fulana, mjiandae mtaondoka duniani.
Allahu
Sheikh Rashid, yani Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, aliyoumba mauti na uhai ili awapime nani ambayo atakuwa na amali bora kati yenu.
ayyukum ahsanu amala. Naam, naam. Ndio.
Sawa. Sasa yani kuna mitihani mingine we mwenyewe utakaa unatafakara, subhanallah, huu mtihani mzito sana, kama vile mtihani wanaopitia ndugu zetu kule Gaza.
Allahu akbar.
Yani leo watakutana katika chakula, hawajui kama kesho wataonana au hawaonani.
Subhanallah.
Mtu anaingia kulala hajui kama ataamka au haamki.
Ndio.
Haya, kule unazungumzia sehemu ambayo kuna vita, lakini sikia hii iliyotokea wiki hii iliyopita.
Subhanallah.
Naam, kijana au jamaa alikuwa kafungwa jela. Allah subhanahu wa ta'ala kamkadiria atoke siku ya Jumatatu, katoka siku ya Jumatatu, kawa huru siku ya Jumatatu, kaoa na watoto wake, karudi nyumbani, furaha, kila mtu kafurahi, mke, watoto, mama yake wamefurahi, kaisha toka, kaisha timia hukumu yake aliyohukumiwa.
Ndio. Naam. Ndio.
Yani mtihani unakuja, huyu mtu kaja nyumbani kalala, yani furaha iliyokuwa pale haina yani mfano.
Mfano.
Sawa, baada ya miaka ya kufungwa kalala, hakuamka, akaondoka duniani.
Ndio. Da. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Na hakuamka, tena kaisha ondoka duniani.
Inna lillahi. Inna lillahi, inna lillahi.
Sawa. Sasa mtihani hukuisha hapo hapo, kweli sisi tumeshasikitika, sawa. Mtihani unakuja, mke wake kamfata baada ya siku mbili, yani Jumanne kaondoka mume, Alhamis kaondoka mke.
Allahu akbar. Mke. Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam. Sasa hiyo ni onyo kwetu sisi. Furaha zenu chochote, mauti haijui yote hiyo.
Naam.
Inajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akiamirisha malak al-maut amwijie mtu anamtoa. Na yani hii inatuhimiza kama tulivyosema mwanzo hata wa Ramadhani katika mihadhara au katika kukumbushana na ndugu zetu kuwa kila Ramadhani utaupokea hesabu ni kama Ramadhani ya mwisho katika maisha yako.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wewe hauwezi wala hauna yani garanti yote, hauna uhakika wote kuwa utaishi Ramadhani nyingine.
Kwa hakika.
Kwa hivyo kila utavopokea Ramadhani ipokee kwa nia kuwa hii ni Ramadhani yangu ya mwisho.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo nitajitahidi sana hii Ramadhani inishuhudie siku ya Kiyama, kwani kuna watu Ramadhani inawashuhudia dhidi yao, sio na hali walifunga, Naam.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Yani utamkuta mtu kafunga na alikuwa anaenda tarawih, lakini Ramadhani inamchukia huyu mtu.
La ilaha illa Allah.
Naam, inamchukia huyu mtu.
Kwa nini Sheikh?
Kwa nini?
Kwa nini Sheikh?
Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu katekeleza amri Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani tu, kaisha dhamiria, mimi baada ya Ramadhani narudia yale maovu niliyokuwa nayafanya kabla ya Ramadhani.
Naam. La ilaha illa La ilaha illa Allah.
Sawa.
La ilaha
Ndio maana hapa tunasema wewe unaweza ukaingia dua yote, machozi yakakudondoka na nini, lakini sio hiyo garantia kuwa wewe umeshaingia peponi.
la ilaha illa Allah. Naam.
Naam, maana yake wewe umeathirika time ile, lakini unatakiwa uishi na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu umri wako wote.
Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Naam.
Yaqin, naam, yaqin manake ni maut.
Maut.
Naam, kuna ushaka wanaosema kuna shaka katika uhai. Katika hata hii aya niliyosoma sasa hivi, alladhi khalaqa almauta wal haya.
Wal hayata.
Kwa nini katanguliza mauti kabla haya? Wanasema mashekhe kuwa mauti ni hakika kila aliyokuwa hai
Yatamfikia kullu man alaiha fan.
yatamfikia. Kwa hivyo naam, yule aliyokuwa hai atakufa, ndio maana imetanguliza mauti. Lakini wenda sisi tukawa tunangojea mgeni, mwanamke yupo mjamzito nini, tukaona yule mtoto, yani tunafuatilia hospitali, huyu mtoto atazaliwa lakini hakuna garanti yote kuwa ataishi, lakini akiishi kuna garanti kuwa atakufa.
Naam. Allahu akbar. Naam. Atakufa tena. Allahu akbar.
Naam.
Allah.
Kwa hivyo tunarudia ndugu zangu wote ambayo watausikiliza kipindi hichi, yani tuhimizane na tufanye nia kila Ramadhani na kila fursa ambayo tutaipata, yani tuitumilie vizuri katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ndio. Ikiwa sisi Sheikh wetu katika sala tano ambazo tunasali msikitini, imamu kabla ya kila sala anatuambia sallu salata muwaddi, sali sala ya mtu ambaye anayeaga.
Naam.
Itakuwaje mwezi wa Ramadhani ambao unakuja katika kila mwaka mara moja?
Naam, kweli. Na katika yani visa ambavyo vimetugusa sana katika mwezi wa Ramadhani huu ni marehemu bibi yangu mzaa mama, Mwenyezi Mungu awarehemu wote.
Allahu akbar. Mashaallah.
Huyu bibi alivyofariki hatujui umri wake yani bidhabt au hasa yani alikuwa na umri gani, lakini si chini ya miaka 90 na kitu umri wake.
Mashaallah, mashaallah.
Naam. Na mimi namkumbuka vizuri sana toka miaka 15 au zaidi, alikuwa daiman, yani marehemu mama yangu mimi ananiambia bibi yako anavyoipenda Ramadhani ni ajabu.
Allah, Allah, Allah.
Yani mtu mzima tukitoa sasa hivi sie tumekisia kafa na miaka 90 na kitu, wetoa hata miaka 20. Yani manake pale marehemu mama anavyoniambia tayari bibi alikuwa kwa na miaka 70 na alikuwa anaingojea Ramadhani kwa hamu.
Allah mraham. Allahu akbar.
Mtu mzima katika umri kama ule. Leo utakuta vijana wanajaribu kuchenga, kujaribu yani kuona kama mwezi wa Ramadhani ni mzito kwao, lakini subhanallah, wanavyosema mashekhe, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kamfungulia mtu kupenda ibada maalum kushinda ibada zingine,
Naam.
kwa kuwa kadhalika yeye hawachi zile ibada, lakini hii ibada anaipenda kwa kasi ya ajabu.
Allahu akbar.
Sasa marehemu bibi, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa anapenda mwezi wa Ramadhani.
Ramadhani. Ndio.
Baadaye ikamtokea kuwa anaomba, ya Rabbi, ukinichukua nichukue mwezi wa Ramadhani, na ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Sasa marehemu mama, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa daima bibi akiugua katika mwezi wa Ramadhani anakuwa ana wasiwasi kuwa labda dua yake imekubaliwa, ataondoka mwezi wa Ramadhani.
Allahu akbar.
Ni mapenzi ya mtoto juu ya mama yake.
Naam. Ndio.
Subhanallah, imepita siku, mtoto katangulia kabla ya mama, marehemu mama katangulia, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Allah, Allah, Allah. Lillahi.
Haya, sasa tumekaa na bibi. Bibi Mwenyezi Mungu amrehemu kadhalika, alikuwa anasema yani ikiisha Ramadhani, ya Rabbi, nakuomba uniruzuku Ramadhani ingine.
Amin. Amin. Allahu akbar.
Umeona anavyoipenda ile Ramadhani.
Anavyoipenda Ramadhani. Ndio.
Subhanallah. Sasa mie katika ile utani wa mjukuu na bibi, nilikuwa saa ingine namwambia bibi, si basi tena umeshafunga Ramadhani, nenda kule upate thawabu ya Ramadhani.
Ndio, ndio.
Umeona ile utani yani, sawa.
Naam.
Akawa akanijibu anasema, la, mi safari yangu kwenye mwezi wa Ramadhani.
Allahu akbar.
Subhanallah, ana yakini kuwa mimi mwezi yani safari yangu katika mwezi wa au ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Allahu akbar. Allah. Ana yaqeen wana. Naam. Wa Ramadhani, subhanallah.
Na subhanallah, mwaka huu Allah kajalia kaondoka katika mwezi wa Ramadhani.
Na kama uligusia Sheikh, kama aliomba siku ya kufa kwake inyeshe mvua pia.
Naam, ni marehemu mama aliomba kuwa siku ambayo nitaukufa mimi inyeshe mvua, na ikanyesha mvua.
Naam. Naam. Naam.
Sasa subhanallah, inaonyesha dua ya mtoto imemfikia hata mzazi.
Bi mama yake.
Subhanallah. Na kitu cha ajabu katika hawa watu wawili, mama na bibi, Mwenyezi Mungu awarehemu rahmatan wasi'a, kuwa taimu za kifo, vifo vyao vilikuwa ni vile vile.
Amin. Amin, amin, amin. Allahu
Marehemu mama kaondoka adhuhuri, mama yake bibi yangu kaondoka adhuhuri, sawa.
akbar. Allah yarhamu. Naam.
Subhanallah, mama aliomba dua kuwa nikifa naomba Mwenyezi Mungu yani inyeshe mvua, na ikaja mvua.
Ndio.
Subhanallah, alivyofariki bibi ikanyesha mvua tena.
Allahu akbar.
Ajabu kuwa mvua iliyoonyesha katika kifo cha marehemu mama, na mimi nilikuwa kule nchini Tanzania, yani nilikuwa nimeenda kumuguza na Allah akakadiria mimi niwepo pale.
Naam. Mashaallah, alhamdulillah.
Sasa subhanallah, ilikuwa mvua ya kasi mpaka tukawa tuna wasiwasi, je, tutaweza kumzika leo au hatuwezi kumzika?
Subhanallah. Subhanallah.
Subhanallah, ilikatika na tukaenda tukamzika kama vile ilikuwa hakuna mvua.
Allahu akbar.
Na hayo hayo yamemtokea marehemu bibi kule Mwanza, hivyo hivyo alivyokufa, alivyofariki, ikaja mvua ya kasi mpaka wakawa na wasiwasi, je, wataweza kumzika?
Allahu akbar.
Na akazikwa al-asri kama alivyozikwa
Naam.
mtoto, yani marehemu mama.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hizi yani visa kama hivi vinatuhimiza kuwa Ramadhani tutaipokea, tuipokee kama ya mwisho.
Ndio. Naam, naam.
La pili, ombi, maombi yako Allah subhanahu wa ta'ala anakusikia, wala waliyadhu billah kama wanavyotangaza hawa au wanafanya yani kuwavuruga watu akili wale wanaokataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kusema nyinyi Mungu wenu atamsikiliza nani, atamwacha nani?
Kabisa, kabisa. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yani akili zao wenyewe wanafikiria.
Wanamfunga Mwenyezi Mungu katika uwezo wanaojua wao.
Aiwa, bidhabt, ndio hilo.
Naam. Sheikh wangu, kwa sababu ya wakati, bila shaka visa kama hivi vinazidi kumjenga mtu katika upande wa imani na ucha Mungu wake.
Na
Binti juzi hapa, na bila shaka binti wa miaka 19 katika siku za mwisho za mwezi mtukufu Ramadhani atakuwa ameshajiandalia mavazi, mapambo ili atoke kama banati wengine amependeza katika siku ya Eid.
Naam.
Lakini subhanallah, qadra Allah taala alikuwa katika ukingo wa mlima akiwa anapiga picha, lakini subhanallah alipoingia ndani ya gari yake, badala ya kwenda kasi mbele akarudi nyuma, akapinduka, akafa pale pale.
Subhanallah.
Hapa juzi Al-Amran, Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema. Lakini pia Muislamu ameingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa furaha zake, lakini pia amemwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada mbalimbali, kwa qiyamu, sadaka, saumu yenyewe.
Amin.
Lakini kuna malengo ambayo alitakiwa ayafikie Muislamu na ayaone kama ni matunda ambayo ameyapata kupitia Ramadhani. Ni kitu gani ambacho Muislamu atakiwa akifikie ili ahakikishe kwamba amefunga sawa sawa na ibada zake ni zile ambazo zinakubalika?
Naam. Nadhani kuna kipindi tulikifanya na watu walikifuatilia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapaswa kuabudiwa kwa ilmu. Sawa?
Ndio.
Kwa hivyo tunavyotakiwa daiman katika ibada zetu tuwe tuna uhakika hii ibada inatimizwa vipi. Sawa? Ya pili, katika ibada hii yenyewe ya saumu, Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Tattaqun. Naam.
Kwa hivyo kila mtu anatarejea katika kufanya ibada yoyote, ikiwa ni sala, ikiwa hija, ikiwa sadaka, ikiwa nini, uchamungu wake uongezeke.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa? Ndio matunda makubwa ambayo yanatakiwa kuchumwa, kuyafikia au kuyachuma baada ya kufanya ibada yoyote.
Kuyafikia. Angalau katika siku chache zilizobaki mtu awe tayari ameshajitathmini nipo wapi katika upande wa ucha Mungu.
Naam. Taban hapa muhimu sana isimwijie ujub au ghurur katika nafsi yake, kuwa mimi najiona kama nipo katika uchamungu au mimi najihisi ni bora kushinda fulani au kadha.
Ghurur. Na au ni mimi kama yupo wa kukubaliwa basi ni mimi sio wengine.
Naam, naam.
Naam.
Kuna kisa cha kuchekesha. Siku moja kijana mmoja alikuwa na hamasa zaidi, yani akaniambia, ya akhi Sheikh, na swali. Nikamwambia tafadhali. Anasema, ya akhi, kuna Ramadhani hii kuna siku tatu nimehisi kama saumu yangu haikukubaliwa, lakini nikamwambia mashallah, yani una uhakika siku 27 zimekubaliwa? Nikamwambia usiishi katika wasiwasi.
Ndio.
Allah subhanahu wa ta'ala hakutukalifisha zaidi ya uwezo wetu.
Ndio.
Kwa hivyo tunatakiwa sisi tufanye, tutimize ibada kwa kadri ya uwezo wetu.
Ndio.
Huu uwezo nani anaujua? Anaujua kabla ya yoyote ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Kabisa, kabisa.
Na wewe binadamu unajua uwezo wako, unajua. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alivyotufaridhishia sala, saumu, nini, kajua kwa mtu wa kawaida anaweza kufunga, anaweza kusali sala tano. Haiwezekani mtu akasema ya akhi Allah, kwa nini katupa sala tano au kadha, yani kwa nini mwezi mzima yani nikae kwa njaa, au kwa nini nifunge mwezi mzima?
Au kukaa na njaa kwa mfano. Naam.
Si angetufanyia wiki moja tu mambo ya maisha.
Naam.
Umefahamu? Allah ana uwezo na ana ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala ana ilmu ambayo haikutanguliwa na ujahil.
Na mutlaq.
Ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala haikutanguliwa na ujahil.
Ndio.
Ilmu ya binadam, naam, naweza nikawa na ilmu, lakini kabla kupata ilmu nilikuwa katika ujahil.
Ndio, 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 ndio.
Sawa? Ilmu yake
Kasbi ya binadamu ni kasbi, ni kuitafuta.
kuitafuta, naam, alilmu alkasbi.
Naam.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni ilmun dhati katika dhati yake yeye alalim.
Dhati, naam, naam.
Sawa?
Naam, naam.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anajua uwezo wa binadamu, anaweza kutimia kufunga
Si ndio maana akasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha wa illa wasaha.
illa wus'a. Ipo aya mbili, naam.
Naam.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia kufunga anajua tumeweza kufunga. Sawa?
Ndio, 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 ndio.
Na kwa hivyo wewe unajitahidi kwa kadri ya uwezo wako ambao tulivyosema Allah anaujua na wewe mwenyewe unaujua, kujikaribisha kwake Jalla waala.
Ndio.
Sawa? Na unamwachia Allah subhanahu wa ta'ala al-adl, al-adl, mwadilifu.
Mwadilifu.
Sawa, akukubalia amali yako ikiwa inayo matunda au imepakwa na nini, na takwa.
Ndio. Taqwa. Kwa hivyo lengo ambalo alitakiwa Muislamu alifikia mpaka leo hii Sheikh wetu ni kufikia uchamungu ambayo ndio lengo la saumu iliyofaradhiwa.
Saumu na kila ibada, lakini hii bidhat Allah subhanahu wa ta'ala akasema la'allakum tattaqun.
Tattaqun. Naam.
Na la'allakum hapa sio maana yake labda, bal maana yake
Ili mfikie.
ili mpate uchamungu.
Allahu akbar.
Naam.
Sheikh wangu, bila shaka kila mmoja katika wanaotaraji thawabu zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaishuna baina al-khawf waraja, wanaishi baina kuwa wana hofu kwamba amali zao hazijapokelewa, lakini pia wanataraji thawabu njema zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni zipi alama ambazo huenda labda watu wa fiqh, maulama wetu, wanachuoni wamezitaja kama hizo alama, huenda binadamu akapata angalau fununu ya kwamba huenda amali zake au ibada zake, saumu zake zimepokelewa, zimekubaliwa?
Naam. Kuna amri za Allah subhanahu wa ta'ala saa ingine unazikuta zipo wazi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna amri zingine lazima uzitoe katika visa vilivyotajwa au aya zingine zilizokuwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalah.
Wassala
Hii ni tangazo na wito wazi toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale waumini, huwa istainu bisabri wassalah, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah.
wa moja kwa moja. Ndio,
Aya nyingi, sawa.
ndio,
Lakini kama nilivyosema, kuna amri zingine unazitoa katika aya ambayo sio ya wito wa moja kwa moja, sawa.
moja kwa moja.
Katika
Hapa labda nimweke wazi mtazamaji Sheikh, ina maana Sheikh wetu anakusudia yani Qur'ani, mara nyingi maulama wanasema kwamba itafsiri Qur'ani kwanza kwa Qur'ani yenyewe.
na
Huenda aya fulani ikawa kidogo sio wazi sana, tafsiri yake utaipata katika aya nyingine. Naam Sheikh.
yani maneno hasa kama nilivyotaka kusema.
Naam, naam.
Haya, sasa tukija katika kisa cha watoto wa Adam alayhi salatu wassalam, wale wawili, sawa.
Qabil na Habil.
Hawa wawili walikhtalafiana katika jambo
Ndio.
bila kuingia katika ufafanuzi jambo gani na kadha, kwa sababu imeandikwa sababu, lakini sio katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo walikhtalifiana katika jambo maalum.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa ili wapate nani aliyokuwa mkweli na nani aliyokuwa katika makosa, wakaamirishwa walete qurbani, sawa. Wakaleta qurbani, huyu kaleta qurbani na huyu kaleta qurbani.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala akatoa amri yake, ikakubaliwa kwa mmoja na ikakataliwa qurbani ya mwenzio.
Kwa mwingine. Ndio.
Yule aliyokataliwa qurbani yake akahamaki, akamonya yule kwa nitakuua.
Akamfanyia husda sasa.
Naam, ikawa husda ipo pale, nitakuua.
Ndio.
Yule akamjibu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Naam, naam. Na lengo lile lile la saumu.
Sawa.
Ndio.
Sasa tujue tukiwa katika muamala yoyote na Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza tuwe tuna husni dhann juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, husnu adh-dhann.
Ndio. Adhan.
La pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema bal al-insanu ala nafsihi basira,
Basira. Naam.
na hii aya muhimu sana kuifahamu. Maana yake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na anatuhakikishia kuwa Rashid, wewe unajua yaliyokuwa katika nafsi yako.
Na.
Saud, wewe unajua yaliyokuwa katika nafsi yako.
Naam.
Fulani, unajua yaliyokuwa katika nafsi yako.
Naam.
Nini maana yake hiyo? Maana yake hauwezi ukamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Unaweza ukawadanganya watu, ukaonekana kwa madhari ya kuwa hakuna mcha Mungu kama vipi, lakini kila mtu anajua ukweli wake mwenyewe wa binafsi.
Sunna, tasbihi, nini? Na kiuhalisia, kiuhalisia.
Sawa.
Naam.
Sasa katika ibada zetu tuna husni dhann na tunajua yaliyokuwa katika nafsi yetu, na katika ibada zetu husnu dhann inatulazimisha Tujue kuwa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Ndio.
Sawa?
Naam, naam.
Kwa hivyo mimi nipo katika ibada yoyote, najua katika nafsi yangu kwa nini naifanya hii ibada. Je, ajili ya kuonesha watu au ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala?
La ilaha illallah. Na je, naleta sawa au sio sawa?
Sawa. Na ya pili, najua katika nafsi yangu, je, mimi nimedhamiria nitaendelea au ikisha Ramadhani nitarejea katika maasi?
Naam. Nimekumbuka aya hapa samahani Sheikh Saud Hashim, pale Mwenyezi Mungu aliposema, nafikiri ni aya ya mwisho kabisa katika Surat Al-Kahf, faman kana an liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushriku fi ibadati rabbih ahad.
Naam. Yarju
Ina maana kwanza ile amali kwanza iwe salihan, iwe sawa sawa, lakini pia isichanganywe wakati anaifanya na mwingine yote ambaye siyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ahada. Naam. Naam. Ahsant, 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 barakallahu fik.
Naam, naam. Wafikum.
Kwa hivyo alama ya kuhisi kuwa mimi amali yangu
Imekubaliwa.
imekubaliwa, kwanza uhakika anaujua ni yeye peke yake jalla waala.
Ndio.
Lakini mashekhe wanasema ibada yoyote ambayo utaiingia na ulikuwa katika hali fulani na ukaitimiza au ukaitimiza ile ibada, ukajikuta baada ya ile ibada upo katika hali bora kushinda ile ya mwanzo, basi hiyo ni ishara ya ndani yako, nafsi yako, kuwa nipo na furaha, nipo na matumaini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kanikubalia.
Ya mwanzo. Allah. Allah, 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 Allah. Kwa naam. Ulikuwa una uzito fulani wa utoaji, umekuwa una wepesi wa kutoa, ulikuwa unakwenda msikitini kwa uzito, unakwenda kwa wepesi.
Hakadha. Naam, ulikuwa humdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, umejikuta baada ya ibada ile unamdhukuru.
Naam, naam.
Ulikuwa labda una hasama na ndugu zako, kama imetokea kisa mwanzo wa Ramadhani hii tuliokuwa,
Ndio. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
kuna imam mmoja anasema baada ya salati al-asr, nakumbuka kamwijia jamaa akamwambia, naomba unisuluhishe mimi na ndugu yangu.
La ilaha illallah.
Kuna nini? Anasema hatuzungumzi wala hatutembeleani sasa miaka 15,
La ilaha illallah. Hapo shekhe tunazungumzia Ramadhani 15 wamehasimiana. La ilaha illallah.
wamehasimiana. Sasa uzuri kuwa huyu labda kuna mawaidha fulani yamemwingia katika nafsi yake, umeona?
Ndio.
Sasa huyu anatarajiwa kuwa kaisha pata faida ya Ramadhani hii, imeshamwingia katika nafsi yake, kaona ule uhasama una maana yote, utatupeleka yani waliyadhu billah motoni.
Ndio, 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 ndio. Basi tena. La ilaha illallah.
Naam, kwa sababu kukata uzazi, kukata kutembeleana, hii ni yani katika kabair, katika madhambi makubwa sana.
La yadkhul jannata qati'.
Naam.
Naam.
Naam. Sasa hii bado qati, yani aliyokata ile kutembeleana au mawasiliano na uzazi, unaweza ukasema labda mtoto wa bibi yake sijui kadhaa, lakini huyu akate mawasiliano na ndugu yake, ha?
Toka nitoke. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Tumbo moja baba moja, ajili ya nini?
Naam.
Ukirudia utaona ni mambo ya kipuuzi.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Umeona?
Ndio.
Ashaitanu yanzaghu, ashaitan analeta tashwish, chochea.
Anachochea baina.
Leo inawezekana mimi na rafiki yangu kanikosea na tukahasimiana siku mbili tatu, shetani hatafanya ule uzito wa sisi kurejeana kama atavyofanya nikihasimiana ndugu zangu, kwa sababu anajua huyu rafiki si katika kizazi, lakini yule katika kizazi ndio anataka kuendeleza.
La ilaha illallah. Atampeleka motoni.
Naam.
Atampeleka motoni huyu. La ilaha illallah.
Naam, ndio maana ataendeleza kwa yule kuwa wewe akikwambia hivi la la la, huyu anataka kukudhalilisha, zitaingia tashwishi za shetani za ajabu ili hawa wasipatane.
Naam. Subhanallah.
Kwa hivyo tunarudia ishara ambayo unaweza ukaipata kuwa utajikuta katika hali bora kushinda kabla ya Ramadhani, na tumuombe Allah tuwe wote, siye tuwe kati ya hao.
Naam. Naam. Ya Rabbi. Kuna moja katika ishara ambazo nimewahi kuzipitia Sheikh, labda huenda ukanisahihisha au ukaniongoza. Wanasema kwamba moja miongoni mwa alama za kwamba mtu amekubaliwa na Allah ibada anayoifanya ni kwamba baada ya ibada husika Awe ni mwenye kuendelea na ibada nyingine, awafikishwe na Allah. Kwa mfano labda amefunga Ramadhani akaona sahali wepesi mno kufunga Shawwali, al-Ithnin wal Khamis, amekuwa anasali msikitini, kaendelea kusali msikitini. Wanasema hii moja miongoni mwa alama kwamba amali zake zimekubaliwa.
Ndio hayo tuliyozungumzia.
Ndio.
Utajikuta katika hali bora. Labda mtu anajikuta alikuwa bakhili, yeye anatoa zaka, lakini bakhili katika mambo ya sadaka, lakini baada ya Ramadhani kajikuta mwepesi kutoa, hajali, kaisha kuwa na yaqin, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuh, imeshaanza kuwa yaqini sasa hivi, sawa.
La ilaha illallah. Ndio. Subhanallah, subhanallah. Na Allah, Allah. Yukhlifuhu, naam. Naam, naam, naam.
Katika ishara kadhalika, katika hii yani hizi ishara, mtu aliyokuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yoyote.
Ndio. Ndio.
Kuna watu lilasaf, kama ulivyosema, anapima uwezo Allah subhanahu wa ta'ala au anaufunga ni anauhisi kama ni uwezo wa binadamu. Kwa hivyo akija kuomba dua anaomba huku sijui ita Mungu atanitimizia kweli.
Naam.
Yani mfano wa kuchekesha.
Umenikumbusha jambo, umenikumbusha kabla takuomba radhi shekhe, yule kijana ambaye amekaa anaomba dua kama dua ya istikhara, anamwambia mwenye, angalia vipi vijana wanazungumza na Allah jalla, anasema ya Rabbi, namtaka binti fulani, kama ana kheri na mimi ya Rabbi unipe nimuoe, lakini kama hana kheri mfanye awe na kheri alafu nimuoe.
Naam. Na ni zuri, la ni zuri hakika, sioni kuna tatizo lolote yani.
Anazungumza na Allah, kun fayakun shekh. Naam. Kabisa kabisa.
Sawa, yani maana yake mimi naweza nika hata tafsiri hiyo dua, ana maana yake anasema labda kuna upungufu fulani ambao utanikera, ya Rabbi urekebishe ule upungufu.
Naam. Sahihi.
Sawa.
Naam, naam, naam.
Sasa turudi mfano, jamaa ana baskeli, kaona matajiri mashallah wana malori wana nini, anakuja kuomba, ya Rabbi nataka nami niwe tajiri. Lakini kweli mimi nitatoka kwenye baskeli?
Mimi nafaa. Naam, naam.
Kweli nitaweza kutoka kwenye sasa hapo haitakiwi kabisa, kwa sababu inakuwa su'ul adab wa su'ul dhann billahi subhanahu wa ta'ala.
Wadhann. Naam. Kabisa kabisa.
Kuna clip moja ambayo wote nadhani duniani wengi Waislamu waliona.
Kwa sababu ya wakati labda ufanye kidogo, naona kama wakati
Naam, yule aliyokuwa anasema pesa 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 na huko ana tufu make, sawa.
Makka al-Mukarrama. Naam.
Yani Sheikh Mufti Menk alisema, anasema yule jamaa alitajirika.
Allahu akbar.
Naam, alitajirika mpaka akawa milioneri yani.
Allah, Allah. Na watu wako wanamcheka.
Walikuwa anacheka.
Subhanallah, subhanallah.
Yani wewe huwezi ukajua yani maombi ya Allah, ya binadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usiyafanyie istihzai.
Kabisa kabisa.
Watu walifikiri yule anafanya istihza, kumbe alikuwa kweli anasema ya Rabbi nipe pesa, nipe pesa, nataka pesa.
Allah, Allah, Allah. Allahu akbar. Mimi nataka pesa. Vipi Muislam aiage Ramadhani, Sheikh wangu? Sisi tupo katika siku chache kabla kuiaga Ramadhani. Vipi Muislam aiage ipasavyo Ramadhani?
Aongeze spidi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, afanye istighfar kwa wingi, kwa sababu istighfar inafuta yale makosa yaliyofanywa katika ibada ile.
Allahu akbar. Na ndio maana katika sala zetu tunapotoa salamu ala tul tunafanya nini? Istighfari tatu zile Sheikh, kwa sababu ya mapungufu ambayo tumefanya ndani ya sala yenyewe.
Naam, naam. Na hapo umenikumbusha kuna jamaa alivyoanza kushika dini, alivyoambiwa baada ya sala unasema astaghfirullah mara tatu, akasema kwani nimefanya makosa mimi?
Allahu akbar.
Kwani nilikuwa nafanya makosa?
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yani kakusudia kwani sala ilikuwa kosa mpaka nimwombe Allah?
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kumbe maana yake makosa uliyopitia katika sala yako yafutwe.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo istighfar kwa wingi.
Ndio.
Ikibakia hata saa moja ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani, hautakiwi kusema basi nimeshamaliza, kwa sababu huu wakati hauwezi ukajua utaukuta tena, hauwezi au huenda usiukute tena.
Allah, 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 Allah.
Kwa hivyo hapo najitahidi, ya Rabbi, dua, kila aina ya ibada ambayo unaweza ukaifanya ifanye. Dakika ya mwisho una riali 5, una shilingi 10,000, una kadha, itoe sadaka.
Allah.
Ya Rabbi, hii nikubalie, naitoa hii kubali, na nakuomba unilipe zaidi ya hii niliyotoa, na iwe sababu ya kunikubalia Ramadhani.
Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja hadithi anasema Idha qamat alqiyama wa fi yadi ahadikum fasila wa arada an yaghrisa falyaghrisha, ikiwa mmoja wenu qiyama kimesimama, idha shamsu kuwirat wa idha wa idha wa idha albiharu sujirat wa idha, na ameshika mche au mti mchanga anataka kuupanda, basi aupande hata kama qiyama kimesimama.
Alayhi salatu. Yaghrisa.
Itakuwa ipi Sheikh?
Naam, ndio, naam, na hiyo dalili nzuri yani umeleta, jazakallah khair.
Naam. Amin.
Kwa hivyo hii inatuhimiza mpaka dakika ya mwisho, yani anfasu Ramadhan ghair anfas ghair Ramadhan.
Kabisa kabisa kabisa.
Pumzi za Ramadhani. Wewe subhanallah, wote sisi tunaona Ramadhani na baraka. Yani usiku ukilala saa moja au masaa mawili tu unajihisi kama umelala masaa ya kutosha.
Naam. Nimesafiri na wewe kwenda Dar es Salaam siku mbili, lakini athari zake utafikiri tumekwenda miezi minne, tumekaa, utahisi subhanallah, safari ya ajabu, baraka za Ramadhani Sheikh hizi.
Subhanallah alazim, na ni baraka hiyo, ni baraka Allah subhanahu wa ta'ala kabarikia.
Naam, naam. Allahu akbar.
Na kadhalika da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala ni muhimu sana. Waman ahsanu qawlan mimman da'a wa amila salih.
Ila Allah wa amila saliha.
Kwanza atangaze dini ya Allah ambayo itamuhimiza yeye mwenyewe kufanya amali salih.
Fanya Allah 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 Allah.
Sawa?
Naam.
Na hapo yani mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni fursa. Kwa hivyo ukiitwa muhadhara, na wewe unaweza ukatoa muhadhara. Ukiitwa utoe ilmu yoyote, usisite, nenda, kwa sababu baraka za mihadhara ya Ramadhan yani ni baraka za ajabu.
Kabisa kabisa.
Kuna watu wengi wameshika dini baada ya kuwa walikuwa katika, yani wamerejea rejea katika kushika dini, lakini kwa kusikia muhadhara, kusikia mawaidha katika mwezi wa Ramadhan imekuwa ndio yani istiqama yao mpaka Mwenyezi Mungu kawajalia wameondoka kwa husnul khatima.
Naam. Ibada endelevu. Naam. Jazakallah khair Sheikh Saud, lakini pia kuna swali muhimu la kuhitimisha kipindi chetu hichi, na alhamdulillah jazakallah khair, tumekwenda vizuri na haya maneno ambayo umeyasema ni maneno murua kabisa. Allah kubarikie nawe min alqalbi ila qulubi almustami'in.
Amin. Amin.
Sheikh wangu, tunajua kwamba kila mwaka inapofika siku kama hizi tarehe 27, 28, 29, watu wanaanza kuzungumzia sana swala zima la muandamo na ikhtilafu, tufunge au tutimize saumu yetu na muandamo gani? Hili swala shekhe, huwa linaleta utata katika nchi nyingi za Kiislamu. Unalizungumzaje shekhe kwa mukhtasari?
Kwa mukhtasar, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kasema sumu sumu liruyatihi, fungeni kwa
Allahumma salli. Liruyatihi, liruyatihi, naam. Ona mwezi.
kuona mwezi wa
Turu biruyatihi, naam.
na wafturu liruyatihi.
Liruyatihi, naam.
Sawa? Kwa hivyo tunaanza saumu kwa kutizama, kuona mwezi, na tunaacha saumu yani mwisho wa Ramadhani kwa kuona mwezi wa Shawwal.
Wo mwezi Shawwal, naam.
Sawa? Haya. Sasa mimi kitu ambacho kinanishangaza sana kuwa leo kuna madai ya kusema kuwa mwezi ukiandama sehemu fulani, nchi fulani, sisi tunapaswa tuifate ile nchi. Swali langu ni moja. Leo kwa sababu mitandao ya kijamii ipo, TV zipo, vyombo vya habari vipo, kwa hivyo haya tunaweza tukajua mwezi umeandama sehemu fulani.
Kijamii. Ndio.
Haya, tukirudi miaka 100 tu, miaka 100 tu, sawa, hii teknolojia ilikuwa haipo.
Ndio. Haipo.
Sasa wazazi wetu, wazee wetu walikuwa wanafungaje? Na je, utaweza kusema sasa hivi utatoa fatwa kwa wale walikosea, wazee waliokuwa kabla walikuwa hawana hivyo vyombo vya habari?
Aha. Hapana, hapana.
Yaani toka enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 1445 watu walikuwa wanajitegemea katika kuona mwezi.
Allahumma salli wa sallim. Kuona ndio.
Leo katika nchi tofauti
Afrika Kusini na wengine Amerika, wengine huku, wengine mashariki, wengine magharibi, walikuwa hawana mawasiliano kama haya leo, walikuwa wanafunga kwa kuona.
na miaka 100 tu walikuwa wanajitahidi kuona mwezi.
Na ndio.
Je, hukumu ya dini imebadilika kwa kuwa teknolojia imekuwa? Sawa.
Ndio, ndio.
Ya pili, tukitizama ikiwa sisi ikiwa bado nasema ikiwa tutapaswa tufate mwandamo wa mwezi sehemu fulani, basi itakuwa ni Makka, yani Makka yenyewe, sio katika nchi ambayo Makka sasa hivi ipo, kama vile tuseme Riyadh au sijui Sdeir au wapi.
Ndio, ndio.
Sisi Waislamu tunahusiana nini na hiyo miji hiyo?
Ndio, ndio.
Hatuna uhusiano wote kidini.
Kidini, naam.
Sasa tukisema ikiwa sisi tumepaswa tufate, ingekuwa ni Makka au Madina, sawa?
Ndio, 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 ndio.
Yani la tatu, kwa nini sisi tunakataa teknolojia ya ilmu alfalak ambayo tunaifata mwaka mzima katika sala zetu zote? Wewe leo ukitaka kujua time ya alfajr unatoa simu yako unatizama saa fulani, na haukai kutizama kweli alfajiri umeingia au haukuingia, sawa?
Naam.
Kwa hivyo unaenda unasali, unaadhini, unasali.
Naam, naam.
Kwa nini teknolojia ya falak umeikubali mwaka mzima, unakuja kuikataa katika Ramadhani na Haji na sikukuu hizo?
Allah. Allah. Naam, naam.
Yani Ramadhani kuingia, Ramadhani kuisha, na sikukuu ya au mwezi wa Dhulhijja.
Ndio.
Kwa nini unakuja kuikataa? La nne, ambayo kitu watu labda watashangaa, kuna shekhe mmoja alikuwa anaitwa Al-Ubaikan toka Saudi Arabia. Mwenyewe nimewahi kusoma makala yake, anasema mimi nilikuwa daima nashangaa kwa nini sisi hatufati ilmu al-falak, na inatokea mtu anasema kauona mwezi, na hali maulamaa hawa wanasema haiwezekani. Anasema nikafanya utafiti mwenyewe, nikaenda kufuatilia nani walioona. Kuna wengine nimekuta wazee hata hawezi kuona vizuri, wengine nimekuta walivyosikia mimi nakuja walitoroka.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Umeona? Sasa sisi hapa sio kama tunatuhumu hao watu wa pale kwa kuwa wamekosea au nini, lakini tunasema mimi nipo Tanzania, mimi nipo Australia, mimi nahusiana na nini kwa kufuata nani nchi fulani? Hayo yanakuwa tena mambo ya kisiasa. La tano, kuna ulama wanadai kuwa mwezi uanze mwezi wa Ramadhani au mwezi wote wa Kiislami, Islamic yani months, hizi miezi ya Kiislamu ianze katika kuzaliwa mwezi, sio kuona mwezi. Lakini hapo inakuwa kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa?
Liruyatihi
Naam. Na la sita tena tukizungumzia, wengine wanasema nchi za Kiislamu zinafunikwa na usiku mmoja, usiku mmoja. Nani kasema kuna? Je, wewe uta limit au uta sema tu nchi za Kiislamu utaifunga nchi za Kiislamu kwa sasa hivi nchi tuseme zipo 60 au tuseme zipo 20, huenda ulimwengu wote ukaslimu.
Utaifunga.
Sasa wale waliokuwa kule upande wa pili ambao watakuwa adhuhuri kwao na wewe kwako usiku, utasema
Naam, na kama wanavyothibitisha kwamba Oman ni nchi ya mwanzo ambayo inapambazukiwa na alfajiri.
naam, naam, katika nchi naam, naam, sawa.
Naam, sasa itakuwaje Morocco? Naam, naam, naam. Ndio.
Kwa hivyo tukichukua hoja hii ya kusema kuwa tunafunikwa na usiku mmoja, basi hai tuseme na kadhalika tunafunikwa na mchana mmoja. Kwa hivyo leo ile nchi wakiadhini ya dhuhuri, hata ikiwa kwako sio dhuhuri, sali nao. Ikiwa kwao alfajiri, sali nao.
Naam, naam, naam. Ndio, ndio.
Inawezekana?
Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala.
Hata swala samahani shekhe, hata swala la kusema kwamba yani kuna baadhi ya nchi na nchi tofauti baina yao ni usiku na mchana mzima, yani wakati wao wanalala sisi ndio tunaamka.
Naam, ndio.
Sasa wataipanga pangaje ili iwezekane kwamba wakati nchi fulani ina ndio umeandama mwezi, wale kule ndio kwanza wanaamka, ili vipi?
Ndio. Sasa ndio maana nimesema hivi, wenyewe umefunga nchi za Kiislamu kwa ambayo sasa hivi zinaitwa tuseme Omani, Egypt, sijui nani, lakini mimi nazungumzia huenda Waislamu waliokuwa Amerika, sawa, waliokuwa Australia, Waislamu wale hawafunikwi na usiku mmoja wala hawafunikwi na mchana mmoja, bali tofauti sana.
Ndio. Naam.
Saa ingine wewe ukisafiri Malaysia tu ukitaka kupiga simu hapa Omani kuna masaa 6 tofauti, sawa.
Allah akbar. Naam.
Kwa hivyo nchi nyingi sasa hivi zimewacha hiyo ya kufata yani nchi fulani, wamekuwa wanajitegemea kama inavyotakiwa kisunna kutizama mwezi, na kwa asasi ya hapo ndio wanatangaza ikiwa ni Idi, ikiwa ni Ramadhani au Idi au Dhulhijja.
Nchi fulani.
Na kwa masikitiko wengine wanakuwa wakali sana katika jambo hili, na hali hakuna msingi wote wa kuwa yani wawe na ukali, na wamesababisha kuwa nchi moja wengine Waislamu wanafunga leo, wengine kesho, au siku yani.
La ilaha illallah.
Na kwa masikitiko kuna waliokuwa sio Waislamu katika ile nchi wanaona kuwa Waislamu wanatafarruq, hawa leo sikukuu, wengine kesho sikukuu.
La ilaha illallah. Vurugu. La ilaha.
Kwa hivyo hapa wanatakiwa warudie katika viongozi wa dini wa ile nchi naam.
Naam. Waliobobea. Naam, naam. Sheikh wangu, nukta ya mwisho kabisa kumalizia, na naomba nasaha kwa sababu mtu huenda akawa amedhamiria kwamba atarudi katika uasi. Kuna aya nimeikumbuka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Sheikh, naam.
Naam. Taban narudia tena kuwa uchamungu ndiyo malengo ya kufunga, na uchamungu maana yake asikuone pale alipokukataza na asikukose sehemu ambayo kakuamirisha.
Allahu akbar, Allah.
Na sio hiyo katika mwezi wa Ramadhani tu, sio mtu ambaye yupo katika saumu akitaka kusengenya sema la, mimi nimefunga sasa hivi,
Mwaka mzima. Naam. Naam, nisubiri magharibi.
baadaye nitakwambia ili swala siwezi kukujibu sasa hivi.
Naam. Naam.
Au lile asafu utakuta mtu anafunga yani sikukuu imesha karibia tayari kaishafanya mawasiliano na msichana wakutane katika siku ya sikukuu, siku ambayo eti ina ladha yake na nini.
Haula quwwata billah. Au mwanamke siku ya Eid aende kuchonga nyusi, aunganishe nywele, afanye kadha, abadilishe maumbile. Na
Naam, sasa hapo atakuwa mwenyewe anajipima kama tulivyosema, bali linsanu ala nafsihi basira.
ala basira walau alqa ma'adhira.
Je, ucha Mungu wangu unaniamirisha au unaniruhusu kwenda kutengeneza nyusi na kupaka mapoda nani? Kujipamba hakuna madhara yote katika dini ya Kiislam, lakini iwe katika misingi ya Kiislam.
Allah jazakallah khair. Huyu mpendwa mtazamaji alikuwa Sheikh wetu mpendwa Sheikh Saud Al-Hashimi akiwa amewasilisha mada muhimu, vipi Muislamu ataweza kuiaga vyema mwezi mtukufu Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao wanaozingatia maneno ya mashekhe wetu mbalimbali ambao wanakuja katika jukwaa letu hili la Istiqama, lakini pia tuwe ni kuhimizana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaabudiwa umri wote kama alivyosema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na uwe ni mwendelevu katika kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ya kufika mauti. Jazakallah khair Sheikh Saud Al-Hashimi.
Amin wa iyyakum, barakallahu fik.
Tutakuhitajia katika vipindi vingine inshallah. Jazakallah khair, usitubakhirie.
Biidhnillah, biidhnillah, biidhnillah.
Jazakallah khair. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo, ahadi kwamba hadi tutapokutana katika kipindi kingine kama hichi, na kuacheni katika amani za Mola na rahma zake na baraka zake. Wa kullu amin wa antum bikhair wa qadiruna ala fi'li alkhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.